Wachezaji tumeenda nao 22 na mpaka sasa hivi tumetokea watatu kwenye kundi, tumeingia robo fainali. Robo fainali ni mwezi wa 9 kwenye tarehe 25. Hali ya mandhari haijatuathiri, ila tu wenzetu kama alivyozungumza kocha mkuu wamejipanga na wanacheza mechi nyingi kuliko sie, kwa sababu sisi naweza kusema Zanzibar hatuna wadhamini volleyball. Sisi wenyewe tu viongozi pamoja na chama wanajitolea kwenye mashindano, tunaweza kuweka bonanza, mapinduzi, lakini kiufupi udhamini hamna. Tunamwomba Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Ali Mwinyi atuone na sisi volleyball, kwa sababu ndo kama sasa hivi tushafika robo fainali, tunaomba misaada na timu zetu. Mipira tunakosa, maana mipira ni hali, tunataka mipira angalau tupate mazoezi na mechi zile za kirafiki, tutoke kidogo kama wenzetu wanapotoka wanaenda Uganda, Kenya. Tunaomba, lakini tunamshukuru mkuu wetu wa JKU Kanali Fande Daima yuko pamoja na sisi na wana JKU wote na Wazanzibari. Tunashukuru mpaka sasa hivi tumeenda salama na tumerudi salama, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Tumekwenda kushiriki mashindano haya ya National League kwa mara ya kwanza tukiwa hatujajiandaa vizuri, ndio maana tukawa tumepata nafasi ya 4, na wenzetu walikuwa wamejiandaa vizuri pia, sababu wao walikuwa na train wakifahamu kabisa kuna mashindano haya, lakini sisi kwa sababu ya kazi zetu pia zimetubana, tukawa hatujajiandaa vizuri. Tumeenda raundi ya pili tukawa tumejiandaa vizuri pia na mbinu pia tumefanya, kwa hiyo ikawa tumefikia stage ya kuingia nafasi ya 3. Kwa timu ya mafunzo mimi ni mchezaji ambaye nimechaguliwa kuingia timu ya taifa.
Mashindano yalikuwa ni mazuri, lakini pia ni magumu kwa sababu tunashindana na timu tofauti tofauti ambazo hatuja kukutana nazo. Tulizoea tukutana na timu za Zanzibar, tukawa tunacheza tunashinda, tumemaliza, lakini mara hii tukutana na timu ngumu na tumejipanga vizuri tofauti na raundi ya mwanzo. Hatukwenda vizuri, lakini raundi ya pili tumejikaza na tumepambana, tumevuka hatua ambayo tulitaka tuifikie. Nadhani tumefanya vizuri mara hii, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Pia tumejikaza na tunaendelea kujikaza kwa sasa katika mashindano haya. Wenzangu nawaambia kwamba wafanye mazoezi, wasikate tamaa, kila kitu kina riski. Mara hii imeangukia kwangu mimi riski, lakini mara ijayo itaangukia kwa wao. Wasikate tamaa, wafanye mazoezi na wamsikilize mwalimu ili wapate kufanikiwa katika malengo yao.